Ambazo zimetangazwa rasmi na Mamlaka ya Kudhibiti Bei ya Kawi Nchini EPRA. Katika bei hizo mpya, mafuta ya petroli yapanda kwa shilingi 16.96, diseli imepanda kwa shilingi 21.32, nayo bei ya mafuta taa imeongezeka kwa shilingi 33.13. Akizungumza asubuhi ya leo, Waziri wa Kawi amesema kuwa ongezeko la bei ya mafuta nchini limechangiwa na bei ya bidhaa hiyo kuongezeka katika soko la kimataifa na kuwa kila mahali duniani bei hizo zimepanda mno. Aidha amesema bei za sasa ni afueni ikilinganishwa na nchi nyingine kwa kuwa serikali ya Kenya imetumia mapato yatokanayo na ada za mafuta kuruzuku bei hizo.
Look out, because I know there are some areas where we have cables running.
We paid oil marketers 169 billion. We cleared by the end of June this year. So there's no subsidy. But we have what we call Petroleum Development Levy. Plus what we collect is about 2.2, 2.3 billion. July, we had a spike of diesel. We were able to cushion you from that. August, it was about almost the same. We cushioned you. This time, because of the escalating, what is happening globally, because of the winter, which needs a lot of heating, because of the climate change, because of the monetization of money in America. So we have the global problem. That is why we are having all these spikes. As he mentioned, we need to face the reality so that as the time is going by, I'm sure my sis is going to explore more on that. We will be able to work with this country to make sure that we'll have, first of all, the security of supply. Then finally, we deal with the challenges.
PMS freight and premium is at a high of between $240 to $260 per cubic meter per metric ton. And for us to have negotiated 90, that is really something that could have assisted us.